Sasa Yesu katika kikombe cha pili ndio anachukua ile divai ya kawaida, anawaambia hii sio divai tena, kunyweni, hii ni damu yangu. Sasa atmosphere ishabadilika, walishaona kwamba kuna mmoja wao ameenda kutoa taarifa ili ya kamanda, na Yesu anawaambia sasa kwamba kweli nitakufa. Ndio anathibitisha hii ni damu yangu. Damu haiwezi kuwepo kama hujachinjwa, hiyo itachinjwa. Na damu yangu sio damu ya kawaida, ni ya agano, kwamba yale yote niliwaambia yatatimizwa na yatatimizwa, na kifo changu ni kwa ajili yenu. I'm dying for you. Tunaita vicarious death, kufa kwa ajili ya mwingine. Kwa hiyo kifo cha Yesu ni kifo kilichotarajiwa na Agano Jipya na Agano la Kale kimezungumziwa hicho. Ndio anajirefa yeye ndio yule mwanakondoo halisi. Kwa hiyo mnamla ili mpate uzima. Alishazungumza hayo katika Yohana. Yeye ndio ile mana itokayo mbinguni yenyewe. Kwa hiyo ndio kikombe cha pili. Baada ya kunywa kikombe cha pili, wanakula ile mboga, wanakula hata vyakula vingine vilivyo pale, mboga na mchicha, hasa ule mboga iliyochungu nimewambia pengine ni kama hii inaitwa mchunga, so au mnavu uchungu, mnavu ile asilia ule mchungu sana, na mboga nyingine ambazo tunazijua sisi, sio kwamba zilikuwa za pekee, na hizo lengo lake ni kuwakumbusha uchungu wa jangwani ule, uchungu wa utumwa uliokuwa nao huko Misri. Yote hayo maisha yao magumu waliopitia. Kwa hiyo wanakula wakati huo sasa, lakini I think the situation was very somber. Na katika hali hiyo hiyo alichukua ule mkate wanao, akauchukua kabla hawajaanza kumegeana, akachukua ile mkate mmoja pale, na wanamwangalia sasa, what is he talking about? After he took the cup and said, na kusema hii ni damu yangu, kunyweni. I think alichukua kikombe kile, walishare hicho kikombe. It's no longer that which you drink. No, no, this kila mmoja anywe. It was a shock for them. Na mimi sijui ningekimbia hatari sana, na kwa sababu mmoja wao alishatoka nje kwenda kumsaliti. So this has a very strong impact on them. Na akachukua kimkate wakati wanashare ile kikombe, unajua alianza na kikombe, akachukua ule mkate akauinua ile ni chapati kwa labda kiasi sio pana sana, lakini chapati ya kawaida, akawaambia kuleni, pasua, akaupasua, akachukua akawagawia, gawianeni, chukua kipande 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 kipande. Baada ya kuchukua kipande akasema, huu ni mwili wangu, kuleni, eat, partake of it, eat, kuleni, kwani huu ni mwili wangu, nyama yangu. Not actually Kiswahili hakitendei haki neno linalotumika katika Kigiriki. Sarx. Sarx ni nyama yangu, is my flesh. Eat. Sasa hapo tena wakapata mshtuko wa pili. Sasa tena nyama, wapi ulisikia watu wanakula nyama ya mwenzake ya mtu mkubwa wao? So we have become like vultures. So it shows what we are. Na kwa hiyo na katika filamu zile kubwa ambazo zimewahi kutokea, Jesus alikuwa very solemn, alikuwa tofauti na siku zingine zote. Na nafurahi kuna picha ambayo imetoka na Sigreli katika macho ya Yesu alikuwa malengelenge ya machozi. You can see he was not, sio kama tunaosema absent mindedly sometimes. Na tunaambiwa mwili wa Kristo na unafikiria pombe ya jioni. Amina. No, Jesus was very sad. It was not a good thing to eat me. So pale nimefurahi sana interpretation ya watu wale watu wenye uwezo wa kutoa picha halisi. Yesu anakuwa na machozi in the eyes. He was looking them. Ile picha imeni strike sana, nimeiona nikiwa nasoma huko nje huko. Kweli imebaki mpaka nitakapokufa. I see Jesus crying before he suffered before, kabla ya kwenda msalabani, ile ni final, but he already suffered. Ingesema ni ilishaanza. Kwa hiyo he was crying. He said, "Eat. I love you so much." Sometimes huwa ninapata matatizo makubwa sana na kusoma misa. Kila mtu amejaliwa namna yake ya kuona, na elimu yangu nilionayo inanipa matatizo. I cry sometimes in the heart. So hii tusichukulia mambo ni rahisi. Anavyowaambia walihangaika sana, walihangaika sana. Kwa hiyo ni hicho kikombe cha pili, yote yalifanyika pale stage 2. Stage 2. Baada ya hapo you can imagine zile zaburi wanazosali baada ya kila kikombe, zaburi zile zinakuwa na uzito tofauti. Na niwaambia kuna zaburi ambazo zinaitwa zaburi za Haleluya Kuu. Nawaambia tena the Great Hallelujah Psalms, ambazo ni kuanzia Zaburi ya 112 mpaka 118. Hizo zinaitwa zaburi za Pasaka, zaburi za Hallelujah, Great Hallelujah na Small Hallelujah, zipo hizo. Na mtu ambaye ni serious akazisome aone that day where ile zaburi ya 118 hata leo Isaya zina ni ndefu na zina uzito, maneno yake yanaashiria ukuu wa siku hiyo na matokeo yake.
Samahani. Pale hapo umesema walikuwa Yesu mwenyewe alifanya the way kuanzia kikombe alafu ikajaa.
Hadi ni nani?
Sasa najiuliza hapa kwamba kwa nini kwenye misa sisi tunasema kabisa kwamba walipokwisha kula ndio akachukua kikombe.
Hiyo ilibadilika kutokana na kila injili ina mpangilio wake. Pengine injili nyingine inaanza na, lakini inaanza kwa mfano hii inazungumzia Luka, inaanza na kikombe, nyingine inaanza na. Kwa hiyo kwa kawaida cha kwanza unachochukua ni sio mkate, ila kikombe kwanza. Wow. Kikombe ndio kinachoonyesha stage, sawa? Unachukua kikombe. Baada ya kuchukua ile kikombe, ukinywa kidogo au kuonjaonja pale, unachukua mkate unaanza kulia pale. Kama wengine na tunatofautiana. Kuna wengine mimi nimeona wafanyakazi mahali fulani huko nyumbani na wapi wanajenga kule nyumbani, wanaweza jamaa anaweza kula ugali mkavu mkavu, kama anakula kama matonge manne hivi, ndio anachukua mboga atengeneza tonge refu namna hiyo, linakatwa chap chap chap, analimaliza kama sahani inakwenda. Ndio wanafanya kazi. Anza kula ugali mkavu mkavu, wewe huwezi. Lakini sasa wengine wanaanza na kikombe kwanza kulainisha koo, alafu anaanza kutafuna. It doesn't matter which one, haijalishi ni kitu gani kinaanza kwanza. Ukiangalia kama anavyotuandikia Paulo sura ya 10 waraka wa kwanza wa Korintho Tunazungumzia juu ya Ekaristi, anaanza na kikombe, alafu anachukua mkate. Ile mkate tunaona kikombe kile na kinywaji. Kwa hiyo it doesn't need, haina umuhimu wa pekee kitu gani tunaanza nacho. Hiyo ni discussion kuendana na utaratibu ulioandikwa nchini tofauti. Yes. Lakini sisi tunafikiria kwa kuwa kikombe kilikuwa ndicho kinachoonyesha ishara ya stage. Kikombe nasema kwa kuwa sema siku hizi, hata siku hizi Wayahudi wanafanya Pasaka, wanatumia stage vikombe vinne, wengine wanasema vilikuwa vitatu, wengine vinne. Leo katika Pasaka ya Kiyahudi ni vikombe vinne, cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Sasa tunazungumzia kikombe kile ambacho Yesu aligeuza kuwa damu yake, na wakati wa ule mkate unaofuata ndio alichukua akasema ni mwili, nyama yake kule. Na hapo anaimba zaburi pamoja na kula mboga zile chungu pamoja na vitu vingine vilivyomo pale. Hata wengine wanakula aina ya wanasema pengine kuna asali asali pale na nini, vitu kidogo kidogo. Unajua sherehe ina hiyo, tunataja yale muhimu yaliyoko pale, chakula cha muhimu kwa Pasaka. Ndio kuna makandokando mengine, labda mboga mboga za tofauti, lakini zile mboga chungu lazima kila mmoja ale ili kuadhimisha Pasaka kamili. Lakini kuna vitu vingine pale hawataji, labda hata kaa na nyama ile inaliwa wakati huo huo, usahau. Maana ninapozungumzia kikombe cha kwanza nyama inaliwa, kikombe cha pili nyama vipande, maana meat is there, eat. So it was simultaneous, maana inaliwa pamoja, tusije tukafikiri watangoja pamoja. Sasa ile mwanakondoo ameshabarikiwa wakati wa ile kidushi, wameshabariki, yule mkuu ameshabariki, na yule mnyama ameshakatakatwa, ameshamkatakata, wameleta mezani, mwanakondoo analiwa, lakini sasa hivi ile mifupa yake nadhani hawakupata, hawakuvunja vunja, alichana zile nyama minofu naletwa pale, baadaye watachoma moto ile mifupa, sababu haitakiwi avunjevunje ule mwanakondoo. Kwa hiyo ule wanapomleta ni mzima, kama nilivyosema, kama ndafu. Sasa hapa tukiwa na ndafu wanaenda na mashoka na kukatakata, hapana. Ile alikuwa anachukua zile nyama na nini, mbavu zake zinatolewa vizuri, unakula zile mbavu na ile mifupa inakusanywa inakwenda kuchomwa. Kwa hiyo tuelewe hivyo. Kwa hiyo Pasaka sio kwamba walivunja tena ile ya msingi, walifuata ile kanuni za msingi. Kwa hiyo nyama zilikuwa zinaliwa simultaneous na hivi vikombe, na leo kasio kula nyama ile nini mboga chungu inapenda na nyama na kwa pengine tamu, kama mbona tunakula pilipili, na watu wanakula pilipili ikiwa kavukavu. Kwa hiyo it's not something strange, it's quite normal. Na ile ina kila nini mchunga, mimi napenda sana, ina uchungu wake au mnavu, kuna ule mkali sana, una ni medicinal na dawa zake ukichunguza kusoma, lakini pia ni mboga nzuri, inaua minyoo mingi sana. Sasa tukienda kikombe cha tatu, hicho ni baada ya sasa kama kuendeleza ule mwenye kula vitu sasa, sikukuu imekolea, wanachukua kikombe cha tatu na pia wanachukua masomo sasa, masomo kutoka maandiko matakatifu yanaelezwa pale. Unaweza kuna mazungumzo baada ya kupiga soga, oh fulani alilewa jana, oh tulikula jana nilivibiwa tumbo. Hapana, na hadithi namna hiyo, hapana. Ni masomo, nachukua masomo mbalimbali, na pengine kama kuna kati yao ambaye ni mtaalamu zaidi anapata nafasi ya kufafanua mambo fulani. Kwa hiyo kikombe cha tatu kilichukuliwa, wanafanya kunywa mikate, nyama, Mchicha, mboga na vitu vingine vilivyopo, kama walikuwa na mambo yao ya pekee pekee wakati huo walikula ili washibe, wanashiba vizuri tu, na wanaimba zaburi na sala maalum inaandaliwa. Sala inaandaliwa baada ya maelezo homily, kila stage. Kikombe cha kwanza kuna zaburi zake na maelezo yake na sala. Kwa hiyo the feast, the religious feast kubwa. Kwa hiyo kuna sala, kuna mafundisho kutoka Agano la Kale, yani wakati ndio Torati, yani vitabu vile pamoja na nabii pamoja na masomo yanatoka humu wanapochagua kuongelea maisha yao na kuwahamasisha kushika Torati. Kwa hiyo ni masomo yanatoka sehemu mbalimbali, na hayo yanaelezwa na mmojawapo anaweza kuwa yule mkuu wa meza, manake baba, au kama kwa upande wa Yesu pale hakuwepo mwingine, labda atakuwa mmojawapo mwenye mafundisho zaidi, labda Mathayo alikuwa msomi, labda Petro na experience yake, labda Yakobo anaweza kuwa mmoja wao. Kwa hiyo hii ni sehemu ya hatujui ni nani, lakini Yesu anaweza kuendelea kufafanua mambo kwa kusoma somo fulani, labda kusoma somo fulani au kuwakumbusha, bado anaongea haya mambo aliyozungumza mengi. Kama Yohana kutuandikia sura 5 nzima, bila shaka aliwaambia juu ya upendo katika kikombe cha tatu, labda upendo na kuimba, ingawa hali ishabadilika, mimi sijui kama ningeweza kuimba. Na kawaida ni hivyo tunavyosikia kikombe cha tatu, alafu kinakuja kikombe cha nne. Ndio maana zina zaburi zile tunasema the Great Hallel, ziko nyingi, ziko karibu 6 7 pale, kuanzia 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17, 18, ziko 7. Kwa hiyo unaweza wanaimba tofauti tofauti. Alafu tunakunywa kikombe cha nne ni cha mwisho. Kile cha mwisho ni shukrani, kikombe cha shukrani ambacho yule mkuu wa meza alifunga nacho kwa kumshukuru Mungu, kushukuru familia na yote, na sala ya shukrani, sala ya shukrani na kumshangilia Mungu aliwawezesha kuadhimisha Pasaka ya mwaka huu. Na kweli ni praise, ni kikombe cha shukrani. Hiki cha mwisho cha nne. Kwa wale ambao wanasema ilikuwa vitatu, basi kilikuwa cha tatu, lakini kwa kawaida mpaka leo Wayahudi wanafanya vikombe vinne kwa hii seder. Seder ni karamu ya Pasaka ya Kiyahudi. Na wakati wa Yesu ilikuwa hivyo. Na wanapoondoka sasa, baada ya sala ya shukrani, wanatoka wakiimba sasa Zaburi, bila shaka ya 118 pengine ile ndefu, wanaimba. Na tunajua kuimba kwao ilikuwa pengine vyombo, lakini wakati wa Pasaka usiku ule hawapigi vyombo, wanaimba kwa sauti ya kawaida. Na tunaambiwa katika Injili zote nadhani waliimba zaburi hiyo ya mwisho wakielekea Getsemane. Tunaambiwa hapa they went out singing song. Kwa hiyo waliimba watoka nje kwenye ule ukumbi wao kushuka chini, hata kuwasalimia wamama waliotayarisha kila kitu pale ile ghorofa ya chini, ground floor, kuwashukuru na nini, wanaimba wakaondoka zao. Na daima waliondoka wenyewe. Na tunapoelewa kwamba wale wakina mama wakuwafuata, kwa sababu aliwaambia sasa twende Getsemane, na bado ni wao na yeye na wao tu. Kwa hiyo wakaelekea Kedron chini, wakaenda upande mwingine, wakavuka chini kule kwenye vale, wakaenda upande mwingine kwenye mlima wa Mzeituni, na huko akaanza kuhangaika akijua saa imefika, na bila shaka ilikuwa usiku wa manane.
You can imagine. Mitume walichoka wakalalala kule, na wale wengine ambao hawakufuata naye mpaka karibu sana kule, manake wengine walilala ukumbi. Kundi la kwanza lilikuwa kubwa, wale nane, mitume nane walikaa mbele mahali pao, wale watatu walioenda kusogea mbele na yeye walilala. Manake aliwaambia nyinyi bakeni wenyewe, wewe Yakobo, Petro na Yohana nifuateni. Wakaelekea naye mbele na akaanza kupiga magoti na kuanza kutoka jasho na nini, mahangaiko makubwa, akijua saa imefika. But he has already told them according to John. Na utakuta Yohane hana hiyo sehemu ya Getsemane because Yesu alisha Yohane ni very, niliwaambia ni injili ya utukufu. Kwa hiyo Yesu anayekufa ni Yesu mfufuka, Yohane. Kwa hiyo hana mahangaiko ya Yesu, hamna tena, ni kila kitu under control. Basi niachie hapa. Tumezungumza kifupi tu kuhusu sherehe iliyofanyika wakati wa Yesu, sherehe ya Pasaka, na kidogo nimefafanua juu ya maana ya hizo na hali ilivyokuwa. It's better to feel the feelings ya wakati ule. Kwa hiyo the situation was very sober, na watu hawakujua kinachotendeka usiku, na usiku Yesu alikamatwa basi. Na kwa hiyo Yesu hakulala, hakula. Ndio the last thing, ile kikombe cha mwanzo na kamkate alichokula mwanzo. That's it. And therefore hakula, hakunywa divai, sema ni hapa hicho kikombe cha mwanzo kile basi. Kwa hiyo Yesu alikufa na njaa kubwa sana, na ndio maana alikuwa sana, aliteswa akiwa tumbo tupu, akiwa na usingizi na mwili ulichoka. Kwa hiyo ndio maana hata Herode anashangaa, ameshakufa mtu, mmemtesa toka jana yake mpaka saa 9 mpaka saa 6 nampandisha kwenda Kalvario kule, alafu sasa angekufa mapema. Asanteni sana kwa kushirikiana na mimi, samahani kwa kuchelewa, pia samahani sana, lakini Mungu awabariki wote na awabariki nyinyi. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Awe Amen.
Twendeni na amani.
Tumshukuru.
Basi tutaonana tena, Mungu atabariki, tuonane Jumapili.